Niko na mwanamke mahiri sekta ya elimu ambaye naye pia ameondoka na tuzo usiku wa leo. Maana tumeanza jana tumemaliza Jumapili. Pengine madam, tuzo hii ambayo umeipata, umejisikiaje kwanza kupata tuzo ya namna hii?
Kipekee kabisa kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuruhusu kupata tuzo tena kama hii inayofanana ya tatu. Namshukuru sana Mungu, sio kwamba mimi ni zaidi kuliko wengine, hapana, ila ni wakati wa Bwana, ni wakati sahihi. Tuzo hii itakwenda kuwa deni kubwa kwangu, hasa na hususan kwa familia ya Lindi Girls Sekondari. Nitakwenda kupambana kuhakikisha kwamba nakwenda kulea wanafunzi wale katika maadili miiko ya Tanzania, lakini kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba wanakwenda kufaulu vizuri na kwenda kuwa wanufaika wakubwa wa Samia Scholarship watakapokwenda chuo kikuu. Na washukuru waandaaji wa tuzo, dada yangu na timu yake wamepambana na wameonyesha kwamba wao ni wanawake wa shoka. Tunawapenda, tunawasapoti, tuko nao pamoja kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu wa Lindi na manispaa yetu kwa ujumla.
Umesema tuzo ya tatu, sijaelewa.
Ni tuzo ya tatu. Mwaka juzi nikiwa Liwale, ni sehemu ambayo nimeanzia kazi, nilipewa tuzo ya mwalimu ambaye ana uhamasishaji mkubwa kwa watoto wa kike. Mwaka jana nikapata tuzo Mei Mosi kupitia chama cha walimu CWT, mfanyakazi hodari, na mwaka huu Mungu ameruhusu nimepata tuzo hii katika kituo changu kipya cha kazi manispaa ya Lindi. Namshukuru sana Mungu. Asante.
Wito wako ni upi kwa wanawake?
Wito wangu wanawake, kwanza kujiamini, kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema na mkuu wetu wa mkoa amesisitiza kujiamini, kujituma, kuchapa kazi, lakini kikubwa kumuamini Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha unatimiza ndoto zako, lakini na ndoto za wengine, kama ambavyo sisi walimu tuna kazi ya kuhakikisha tunanyanyua ndoto za watoto wetu, wanafunzi wetu, hususan mimi kama mdau wa watoto wa kike kuhakikisha wanafika pale ninapotamani mimi ambapo sijafika.
Women Gala la msimu huu umeionaje?
Women Gala msimu huu imekuwa nzuri, imekuwa ina competition kubwa, imekuwa ina ushawishi mkubwa, wanawake wamefurahi, lakini tumekwenda kujifunza vitu vingi na tumekwenda kuwa inspired kupitia kwa viongozi wetu, kupitia speech ambazo wamezungumza usiku huu.
Shukrani sana.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.